Tu muone. Simama hapa mwombezi. Okay? Wewe ndio kuna ibada, anza kuomba Mungu. Anza maombi vile unaanza. Si wewe unaanza kuomba vile mnaombaka.
Asante Jehova, ninakushukuru kwa nguvu zako, kwa wema wako, kwa uwepo wako, kwa kuniwezesha.
Yes. Kawaida. Ninataka niite mwimbaji kuja. Kuja. Mpatie mic. Kesho hata Jumapili hata siku nyingine usivaa hivyo. Sawa? Vaa unaziba simamia hapa. Anza kwa kuimba. Tunafika wakati ya maabudu, tunafika wakati ya maabudu. Watu msimame, msimame tuabudu, si hivyo? Ndio vile waabudu wanasemaga, si hivyo? Tusimame tuabudu. Sasa wewe umetusimamisha, anza kuabudu.
Unastahili kuabudiwa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Umeona? Tunaanza. Lakini maabudu yanogusa kiketi ya enzi ni wakati unapiga magoti chini. Mwombezi unapiga magoti chini kutambua kwamba ufalme, utajiri, amani, furaha vyote viko kwa Mungu. Ijapo Yesu Kristo alipewa jina juu ya majina yote, ya kwamba magoti yote, magoti yote. Wakati tunaposema magoti na magonjwa itapiga, shida unaopitia itapiga, aibu unaopitia itapiga, kukataliwa kwako itapiga. Inatakiwa isujudu wakati unapomuinua, inatakiwa ikuheshimu kwa sababu Yesu anakaa ndani mwako. Unapomwabudu, unapomuomba, yale unaopitia yatamsujudia. Lakini tukiabudu kimwili hatutamtambua. Tukiomba kimwili hatutatambua. Kwa sababu gani? Ni kawaida. Alo, ni ugonjwa kubwa unaobaki kanisani, unaobaki kwa madhabahu. Kawaida. Inatakiwa siku nyingine mwombezi anakuja amejaa na Roho Mtakatifu. Sisi wote tunaomba, ibada inaenda hivyo, maombi tu. Na muda wa tatu, tumeomba hapa dakika chache, Roho Mtakatifu ametusukuma dakika hapa 30. Hapa tu ni 30. Ni neema inaposhuka, unapoongozwa na Roho, si hesabu yako. Unapojiprepare kuhusu ibada, inatakiwa uitafute kupitia Roho Mtakatifu. Unaposimama hapa, uongozwe na Roho Mtakatifu. Halo, halo, anaongozwa na Roho Mtakatifu anapeana kila anacho. Nani nilisimamisha aombe? Nani? Nani niliambia piga magoti tuombe? Ha? Si ninyi wenyewe. Nani nilimwambia lala chini? Ninyi wenyewe. Ni wakati uwepo wa Mungu unashuka, unapeana kile unacho, unapeana kile ulikuwa umetafuta usiku, umetafuta mchana, umetafuta. Leo nikisimama kwa madhabahu, Bwana, sitaki maneno yangu, ninataka nguvu zako, nipeana kile ulichonipa. Acha nikutabirie kwa jina la Yesu, unatoka siku ya leo na nguvu tofauti, unatoka siku ya leo na neema tofauti, unatoka siku ya leo na upako, unatoka na upako, unatoka na upako. Ninakuconnect na nguvu za Bwana, ninakuconnect kwa network, ninakuconnect kwa viwango vya roho. Sema nimepokea. Kama macho yako haikuwa inaona, usiku wa leo unaona. Kama ndoto walikuwa wanaiba na wanabadilisha, usiku wa leo unaota na inajua. Kama kuna ndoto mbaya iliyokuwa inakufuata, siku ya leo haitakufikia. Utaota vizuri, utaota vitu vizuri, utaota vitu vizuri. Ambie jirani wako, mimi ni mubarikiwa. Anomsikia Bwana ni nani? Mubarikiwa. Sasa leo nitakuongelesha kuhusu baraka. Amen. Kwa sababu baraka, watu wengi tunasema baraka ni vitu. Acha nikwambie, kuwa na vitu si baraka. Oh, mimi nimeoleka, nimebarikiwa. Nani amekwambia kuoleka ni baraka?
Oh, mimi nimezaa, nimebarikiwa. Nani amekuambia kuzaa ni baraka? Oh, mimi nina nyumba, nimebarikiwa. Nani amekuambia kwamba kuwa na nyumba ni baraka? Oh, mimi nina magari. Acha nikuambie, hiyo vitu vyote ni vanity. Kuna baraka ambayo nimekuja kukuhubiri usiku wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambie jirani wako mimi nimebarikiwa. Mwambie tena mimi nimebarikiwa. Ninataka nikurudishe ili upate kuelewa haya mafunzo vile ninavyoenda nayo, vile Roho Mtakatifu ananyongeza. Nilikuwa nataka kuwafunza kuhusu kuongea kwa Mungu. Disikani ya kuelewa kuongea kwa Mungu, kwa sababu ni namba ya 7 ya mwisho kuongea kwa Mungu. Hilo ndilo lililokuwa mipango ya mwanadamu Pastor Dudu ili afanye hivyo. Lakini Mungu alisema pana, wafunze kubarikiwa. Amen. Ufunze kubarikiwa. Kwa nini baraka? Kwa sababu Wakristo wengi wamekuwa vipofu, hawatafute baraka za Mungu, lakini wanatafuta kubarikiwa na vitu vya Mungu. Amen. Tunatafuta vitu vya Mungu, lakini hatutafute Mungu anobariki. Kwa ajili wewe kuitwa mubarikiwa ni wakati unasikia nani? Mungu. Kuna watu kabisa hawataingia mbingu. Kabisa wako hawezi kuingia mbingu. Kabisa wako. Halo? Kabisa wako. Kwa sababu wale watu wako na ukawaida. Si umeona nimeweka mtihani kidogo. Wako ukawaida. Vitu vya Mungu si ukawaida. Vitu vya Mungu ni roho. Mambo ya Mungu si ukawaida, si ukabila. Mambo ya si familia. Mambo ya roho si hivyo. Mambo ya roho inafuatana na gharama unayotoa na kusikia unakosikia, ndipo utakuwa mtifu kwa kujiconnect ili upokee. Lakini ukiweka familia, ukiweka ukawaida, ukiweka mali unayo, ukiweka ujuzi wako, utabaki kawaida mtu wa kanisa na utakufa unabaki mtu wa kanisa. Lakini anukuwa anamsikia Mungu, hata kama sina chochote, lakini ninampenda Mungu, ninamtumikia Mungu. Kama wengine wamebarikiwa, hakuna shida, wakati yangu iko. Halo? Sikiliza, mtu wa kwanza aliyobarikiwa, ndio kazi ya kwanza Mungu aliyofanya alipofanya mwanadamu, cha kwanza aliyofanya ni baraka. Amen. Mwanzo 1:27-28. Kitu cha kwanza Mungu alichofanya, alichopea watu ni baraka. Okay?
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Kitabu ni cha Mwanzo 1 mlango wa 27 hadi 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Amen. Chukua nafasi yako. Rudi tena 1:27-28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume
Mwanamume
na mwanamke
aliwaumba. Mwanaume na mwanamke akafanya nini? Akawaumba. Ni kumaanisha kwamba we mwanaume hauko kwa accident, uko kwa mipango ya Mungu. We mwanamke hauko kwa accident, uko kwa mipango ya Mungu. Baada ya Mungu kuwaumba, kuwaweka mali alipowaweka, ya pili akaanza kazi. Kazi gani?
Mungu akawabarikia.
Kazi ya kwanza, wakati watu wanaparetre, watu wanaonekana, jambo la kwanza Mungu aliyofanya ni baraka. Na hiyo baraka aliyobariki, Hawakukuwa na kitu na walibarikiwa. Hakuwapa pesa, hakuwapa chochote, lakini aliwabariki. Ni kumaanisha kwamba vile uko pale ulipozaliwa wewe ni mbarikiwa. Nipe meno vizuri.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kile unachoongojea ni wakati wako.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa mbarikiwa.
Amen.
Ndio kwa maana mimi ninajiamini 100%.
Amen.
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 Kama mtu anajua ni mbarikiwa, anajijua kwamba yeye ni milionea, haezi kujishusha kwenda kutafuta watu ili wakuwe tegemeo lake. Amen.
Amen.
Unajua kinachotuongelesha vibaya, kinachotusababisha tusiamini Mungu, wakati hatujitambue kwamba tumebarikiwa. Kama umebarikiwa, usiangalie mateso unaopitia leo. Amini ya kwamba Mungu aliniumba kwa mfano wake na alinibariki.
Amen.
Hapa akasema kwamba hawa watu nimewabariki, na akaendelea kwamba wafanya nini? Watawale. Baada ya kutawala wazaa. Ni kumaanisha kwamba mtu anaoitwa mbarikiwa ni yule anaotawala. Kuna njaa ingine inaweza kukupata, lakini wewe unaitawala.
Amen.
Kuna umaskini wengine wewe unatawala.
Amen.
Kutawala ni kumaanisha kupinga kwa njia ya imani ya kwamba si maisha yangu.
Amen.
Aya si yangu.
Amen.
Si yangu.
Amen.
Si yangu. Unatawala, wanakuona unatembea kichwa juu. Si kiburi, kwa sababu unajijua. Mkazaane. Lengo ya pili ama ya tatu, inatakiwa ukuwe mtu wa kuzaa. Na kuzaa kote kuna wakati. Hawezi kuingia kwa ndoa leo, uzaa leo, unyonyeshe leo. Hapana. Kuna watu wengine wanafika mwezi moja mimba inaingia. Mwingine damu bado, miaka miwili, mitano, misita bado damu ingiane. Amen. Ni kumaanisha kila mtu ana wakati wake. Kama mwenzako amefaulu, wewe hujafaulu, usikuwe na shaka, tawala hiyo hali. Sema kwamba yangu iko, kwa sababu yeye ni mfano wangu.
Amen.
Na mimi kesho nitakuwa. Amen.
Amen.
Na acha nikuambie, ukiona mtu anaendelea, ukiona huduma inaendelea, si kumaanisha kwamba ninajua kuomba sana, ni kwa sababu mimi ni mubarikiwa. Nipe amen.
Amen.
Ya, jua kwamba we ni mubarikiwa, inatakiwa utawala. Unapotawala maroho, mapepo, chochote unachofanya kinaendelea na unazalisha. Ninawatabiri kwa jina la Yesu.
Amen.
2026 ninatafuta wa pastors watano kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
2025 ninatafuta wanabii wanne kwa jina la Yesu.
Amen.
Inatakiwa kuzalisha.
Amen.
Inatakiwa kuzalisha. Lakini ijapo haujatawala ni ngumu. Haujaitwa mbarikiwa. Kwa sababu mtu ambaye hajitambua kwamba amebarikiwa ni watu wamechoka. Unajua kuna watu wanafika viwango kusema mimi nimechoka. Ule anachoka afanye chochote kunaisha. Lakini anobarikiwa, anoitwa mbarikiwa, anakitumaini. Amen. Nilichimba diamond. Nilichimba diamond. Siku moja nikaingia kwa shimo ya mita 39 hivi, na iko na maji. Unashuka tu, wanakushusha, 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 wanakushusha. Unapofika huku kuna hali nyingine. Inatakiwa ushote maji, ushote maji, ushote maji, mshote maji, mshote maji, mshote maji. Hiyo kazi kwanza tumechimba. Hatujui.
Lakini tunaamini ya kwamba tuchimbe hadi tupate mawe. Tunachimba na tunapata mawe. Hatukate tamaa. Kwa sababu tunatafuta nini? Diamond. Na tunapata ile mchanga tunaitoa. Baada ya pale tunaanza kutafuta njia. Tunaingia hapa chini, tunaweza enda huko, tunapasua huko, tunaenda, tunafanya hivyo vitu vyote. Michanga hilo wanatoa nje. Pale wametoa nje bado hakujaisha. Inatakiwa tubebe tena kwa mabega. Wanabeba gunia. Tunajaza, unabeba hapa mbio, mnaenda hadi kwa mto. Tunapakia, tunapakia. Hatujamaliza. Inatakiwa sasa kutafuta kitu tunaitwa tami ili uanze kuchekecha ili tutafute diamond. Tunafanya hiyo kazi yote zero, bila chochote. Amen. Pesa imeenda, nguvu zimeenda, muda umeenda. Na mwisho ya yote tunasema kama tumeshindwa, tukuje pia tufanye ingine hapa. Kwa sababu tumesikia au wamepata ama wale wamepata. Kwa hiyo sisi mali tulifanya hakuna. Mtaenda tena mnachimba pale. Mlishinda hapa lakini mnaenda. Kwa nini? Tunaamini ya kwamba tukitafuta tutapata. Kwa hiyo sisi ni wabarikiwa. Na mtafanya hivyo na mnapata.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Amen. Kama ulishindwa 2024, hii 2025 utaheshimikwa. Kama hujawahi kunyonyesha 2025 na wewe utanyonyesha. Si tunazalisha, ni kumaanisha kwamba unaweza kuinua kazi kwa mtu mwingine na yeye azidi kuendelea, anatoa anakuletea. Kama mimi nitakuombea unapata kazi, na unapopata chekumi si unaniletea. Si ndivyo? Si mimi ninafurahi, ninanyonya kazi ambayo nimefanya. Amen. Sema nimebarikiwa. Ambia jirani wako mimi nimebarikiwa. Ninataka nikupe aina tatu ya baraka. Aina tatu ya baraka. Unaweza kuwa umekosa chakula, Lakini wewe ni mbarikiwa kabisa. Hauna chakula, haukuna chakula, lakini wewe ni mbarikiwa. Ninapenda kuwabiri na ushuhuda wangu. Kaka yangu alikuja nyumbani kututembelea. Ile wakati ukikuwa na pikipiki kubwa wanasema umeshika mtu kwa masikio, kwa sababu ile pikipiki ilikuwa pesa mingi. Na kaka alipopata pesa yake kwa Diamond akakuja, nakumbuka akanipa long, na long ilikuwa mrefu na shati, na hiyo shati tulikuwa tunaita manga manga ile wakati yetu, na hiyo shati ilikuwa kubwa. Sasa ninapoivua naifunga hapa, sio shati unaifunga ili ikupate vizuri, long unaikunja hata mara tatu. Ama tunabeba kampila ya pesa, aka mpila ya pesa unaweka kwa mguu, kisha unaingiza long ili nipate vizuri. Sasa mzee alipokuja akanipata mimi msanii. Amen. Sijawahi ongea maisha yangu zaidi. Akanipata mimi msanii. Unajua wasanii waimbaji ni watu wa hivi. Muda wote tunaenda mazoezi, muda wote ni kutengeneza masauti. Na hatujui kuvaa nguo ya bei sana, lakini tunaenda mtumba kununua nguo ya mtumba. Unaenda sasa kwa fundi, unamwambia ifanye ikuwa complicated, wanakushonea vitu tofauti, vitu vyako tu, hiyo maisha. Sasa alipokuja ananiona hiyo maisha, akaniambia kwamba bwana, we unaponda muda hapa, wenzako wanapata pesa. Hata nilikuwa nafanya hiyo ujinga ujinga, lakini nilikuwa nachapa business yangu. Mzee akaongea, kaongea, kaongea.
Nikaamua kumfuata. Siku moja nikaambia mama, mimi naenda. Na nilipoenda papa kukua. Akasema sasa babako haiko. Nikamwambia mama acha niende. Na babangu alikuwa amenipa baskeli ambaye haina miguu. Amen. Hiyo tu kanyumba hiyo. Sasa inatakiwa nitafute miguu ili baskeli ikue. Nikachukua baskeli. Wapendwa, nilitembea siku 7. Si ya 7 ya kusema unaenda mahali, unaenda unalala, unaenda usiku hadi muda wote tunatembea, unafika saa 5 mnapumzika, saa 10 unaenda tena hadi siku saa 7 natembea, miguu ikafura. Hii miguu ikafura hadi nikafika karibu na Angola, boda karibu na Angola. Nilipofika nakaanza tu mimi nimetembea na manguo yangu ya usanii, ya usanii, hiyo hali ya usanii. Mikono yangu ukijaribu kushika hiyo kijiko imetoka, vitu vimefura, kwa sababu mikono tunapenda usanii, manukato, mafuta mzuri, vitu kama hivyo. Amen. Sasa nilipofika wakaniambia twende, mimi nikakataa. Nikakataa kabisa. Siku moja wakanisomea. Waliponisomea nikajaribu kwenda. Kabisa wameenda. Na wanasema wanaume wote waende. Na tukaenda. Tulipoenda huko kwa kazi, wakanipa kazi kaka yangu ambaye hawakujua mudi. Wao ni watu wa vijijini, lakini walikuwa wanakuja kwetu. Amen.
Amen.
Hii mambo ya kutega makuku, baba yangu alikuwa anafanya hiyo vitu kitambo, kwa sababu amefanya kazi na hawa wazungu waliokuja Kongo. Sasa alikuwa na hivyo vitu, alikuwa anateka kuku. Hao wote wanakuja kwetu wanakula kuku, sisi hatukule. Sisi tulikuwa tukondee. Sasa nilipofika usiku wameniambia kwamba shota maji kwa shimo. Wapendwa, sijui nimeshota maji kuanzia saa 2 ya usiku hadi asubuhi saa 12. Kaka yangu haiko, na wale wananifanyisha ni wazazi wangu wa baba mdogo. Wanasema huko hakuna familia. Mimi nimeingia shule. Amen. Nimepewa discipline ya roho ya mwili. Vile unaniona hapa nimepitia masomo mzuri, eh? Ndio na mimi pia nafunzaka watu hivyo. Amen. Sasa nimebeba hiyo maji saa 12. Mwisho yote nimewaambia kwamba nakuja. Sasa wao wameongoja nimalize maji. Hiyo si kazi ya mtu, hiyo ni kazi ya generator ivute maji. Lakini wanataka wanifanye hivi na usanii. Manake wanataka kunibatiza. Sasa nilipomaliza nikawaambia kwamba naenda choo. Nimeenda kujificha kwa choo. Kwa sababu nilienda tu nimelala kabisa, baridi na njaa na usingizi, nimelala. Wao wananitafuta, wananitafuta, nimeenda kulala hadi kakaangu alipokuja ndio nikatokea. Akawaambia, nikamwelezea, wakasema hapana, tunamfungua ili achanuke. Tukafanya hiyo kazi mwezi mzima, hatuna kitu. Tulitoka hivyo. Hii mikono yangu ukiona nimefifia, nimekuwa tofauti. Nilipofika nyumbani nikasema mimi sitafanya hiyo kazi. Kaka yangu alienda kuoa mama. Mke wake watatu alikuwa ni mama. Mto wake na yeye ni umri moja. Sasa nilipokaa kwa nyumba mimi naangalia. Sasa mimi nilikuwa mtu tofauti ya. Nilikuwa mtu watafute discipline. Nikaongea. Ule mama akainua kitu, akasema pesa imepotea kwa nyumba, mimi nimeiba. Pesa haijawahi kupotea. Akafanya hadi nikafukuzwa. Nikaenda kulala kanisani. Wapendwa, nyinyi wengine mnalala kanisani mnadharau. Mimi nimelala kanisani kwa gunia. Si kujifunika kitu, kwa gunia.
Nalalia gunia. Hiyo gunia asubuhi ndio tunaweka mchanga ili kubeba. Baada ya pale cha watu nalala nao wana machao kwa mwili inakuingia. Ha? Nikafukuzwa. Baada ya kufukuzwa, sipendi mimi mateso. Sipendi kitu kinachoitwa mateso, sipendi. Nikamwambia kakaangu, kama mnanifukuza msee nimeiba hakuna shida. Nikapatana na rafiki yangu. Mimi niliokota jiwe diamond kubwa hivi, niliokota. Na sijajua diamond, nikaokota. Hakaniona niko na pesa yangu lakini nimeficha. Nikenda kaka yangu ambaye nimefuata alikuwa mahali pengine, nikaenda kuacha. Ndio mahali niliwaambia kwamba usiku nilitembea peke yangu nikaonana na mtu aliyokufa ambaye anatembea hivi kwa hewa, kwa sababu nilikuwa nakimbia. Amen.
Amen.
Lakini sikukata tamaa. Kama huku unaitwa mubarikiwa, utateseka leo na watu wanaona mateso yako, lakini kesho watakushangaa.
Amen.
Kama hujafika hiyo viwango leo nitakuombea.
Amen.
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 Sijawahi kuteseka, mateso yangu yamechukua miaka. Hapana. Ninateseka watu waona, kesho wananiona tofauti. Mtu anobarikiwa hata leo hauna chakula, usikate tamaa. Usikubali mtu akuuze akuchezee kwa sababu ya chakula.
Amen.
Mtu aliyoitwa mubarikiwa haiko na hesabu chakula. Anokuwa na hesabu ya chakula ni maskini. Kwa sababu chakula hata ukikulaje utenda kwa choo inabaki. Lakini mubarikiwa ni yule anokuwa na maono ya vitu, maendeleo.
Amen. Amen.
Ukiona huku viwango vya kufikiria chakula, jua kwamba ni umaskini. Unatafuta tu unakula, unatafuta tu unakula, unapata tu unakula, jua kwamba hauitwe mubarikiwa. Kuna kizuizi kiko mahali pale. Leo ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Vizuizi vyote ninaangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mwisho yoyote nikasafiri, kwa sababu nilipata pesa. Tulikuwa watu watatu. Mmoja alikuwa msanii, mmoja ni mtoto wa mzee mmoja ambaye wali maisha ilikuwa hivyo. Nilipopata hii diamond nikamwambia tuuze. Sasa vile nilikuwa mjanja sana, nikaambia ule wa kwanza kwamba tukiuza bei fulani, pesa yote nitakupa wewe, kubali. Baada ya pale nitakuongezea. Sawa? Sema sawa. Si mimi ndio nimeokota. Sema yes. Nikaenda kwa mwingine. Ukubali pesa nitawapea. Mwisho yoyote wewe nitakuongezea. Sawa? Si mimi ndio nimeokota. Wote wakakubali. Nimeenda nimeuza, nimekuja nimewapea wote. Huyu ananiambia sasa hapana. Sasa amefanya vizuri, sasa amefanya vizuri. Kunaisha. Imeisha, imeisha. Amen. So umepata yako, mimi huyu amepata yake. Kunaisha. Sasa papa ulisemaje? Hapana. Acha imeisha. Imeisha. Mwisho yote mzee akaona au akanunua marejo kubwa. Ile wakati kuna marejo makubwa, manguo, watu wakaanza kununua vitu. Mimi nikaangalia hii maisha, hapana, mimi ni msanii, ninarudi usanii. Amen. Nikaenda kwa kaka yangu nikanunua vitu, nikanunua hii mabox kubwa kubwa hii, nimejaza manguo yangu ya mama yangu. Oh, mama yangu nilikuwa namvika vizuri. Manguo ya bei, nikamwekea, nikamwekea. Kapanga. Nimerudi, mzee amebeba mtoto wake, wameweka ndani. Oh, wameiba pesa. Diamond. Sasa anaanza kunitafuta. Usiku ndio nikatoroka. Nimekaa, nimesema sasa mimi naenda. Wapendwa, nimetoroka usiku. Njia nilienda ni ya njia ya msitu. Sasa ninatembea peke yangu. Na hiyo msitu ni mahali ambapo watu wamekufa kufa, wamekufa kufa, inatakiwa mnitembee kundi. Sasa unajua kama unakimbia au unaoga. Nikaamua tu niende ili nipata ndege ya asubuhi niende. Nikaenda, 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 nikaenda. Na pesa yangu yote nilikuwa mjanja nimeachia kaka yangu. Kila kitu. Mimi nikakuja tu hivyo tu na hiyo mango yangu ya usanii. Hiyo tu. Sikuja hata saa sivua nimekuwa. Sasa nilipofika nienda kwa njia, naenda kwenye nasikia kaewa. Unajua kaewa kanakuja tu. Kaewa.
Sasa peke yangu nilikuwa natembea, naangalia nyuma, naangalia mbele. Nimeamua chochote kinatokea nikufe, lakini sitaki nichapwe na waskari, kwa sababu walikuwa nachapa tumbo chini, lala chini, tumbo yulu. Ili wakati wa kadogo hapo kwetu, wale wanajua kwetu wanajua, wakati wa kadogo Kabila anabeba nchi. Wakati walikuwa wanapiga watu lala chini, tumbo yulu, wanapiga na tumbo. Sasa nikasema sitaki mimi nipigwe hivyo, heri niende nikufe njiani. Wapendwa, nimeona mtu mweusi, mweupe, nguo mweupe, mrefu, anatembea kumayani hivi. Anatembea. Sasa anaenda hii line, njia iko hivi, yeye anaenda hivi. Sasa mimi naenda mbele na yeye anaenda hivi. Unajua wanachezeana sana. Huwa wanachezeana sana. Sasa mnapoenda hivi nasikia kaewa kanakuja. Sasa yeye anakuja na kaewa. Sasa ananipita. Na mwili unafanya hivi. Baridi. Sasa niende mbele ama nirudi nyuma? Siwezi kuangalia nyuma kwa sababu atanigusa. Sasa mimi naenda mbele. Anapovuka mimi ninaenda tu, ninaenda tu, jasho, nimeenda tu, nimeenda tu, nimeenda. Naona sasa anaenda, anaenda, anaenda. Na mimi naenda. Naenda hadi naenda, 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 naenda. Mungu akanisaidia. Sipati mtu. Ni wakuja, ni wakwenda. Hata pikipiki, hata baskeli peke yangu, kwa sababu hiyo masaa si masaa ya kutembea. Kwa sababu mizimu inatembea. Kwetu kuna uchawi. Sasa nikaenda tu ujasiri. Na vile nilitoka, nikatoka hadi nifika kwa kaka yangu, kaka yuko. Ameenda kulala pia mambo yake. Nikaongojea kuna mtu. Mtu akakuja. Nikamwambia sasa hivi mimi nasafiri. Nienda kwa ndege, hakuna ndege, ongoje siku mbili. Nikasema mimi siwezi kulala hapa, sitalala. Nikapata gari. Nikaenda, nikalipa, nilipa hivi gari inaanza. Mwito wa mwisho tunaenda. Na mimi nikaingia, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Gari inaenda, sijakula. Gari ilipoenda tukafika kwa mto ili tuvukwe. Hey, mimi ndio wa kwanza ya kwamba hata wasipolipisha mimi nitajilipia. Mimi nimepanda. Wakati tuko katikati ya maji, maskari wamefika, wanapika masila. Hey, kwa sababu nimevaa dola. Nimevaa dola. Nimevuka, nimeenda huko. Niliogopa kwamba ule mzee ananifuata. Nilipofika kwetu, nimefika leo na mjumbe umekuja, ule baba amekufa. Ule alikuwa ananifuata ule. Kwa sababu alikuwa ameshatuma watu wakuja wanishike. Mtoto wako ameshika, mtoto wake ameshika, na ule rafiki yangu mwingine ameshika. Sasa wanataka mimi. Na amekufa. Hiyo kesi iliisha hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mubarikiwa, vizuizi vyote vinavyoinuka kwa ajili ya kukuzuilia, Mungu anakuondolea. Mungu anakuondolea. Kama wengine wanashindwa, wewe hautashindwa.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni mbarikiwa, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hawezi kulala njaa.
Amen.
Number 2, mbarikiwa hawezi kutembea utupu. Unaona, kama huko mbarikiwa hawezi kutembea utupu. Utavikwa nguo, utavikwa kwa sababu umeshabarikiwa, utavikwa. Number 3, mbarikiwa hata kama umekosa capital, lakini uko na baraka ndani mwako. Mbarikiwa atafute capital mingi. Mbarikiwa anatafuta chanzo, kwa sababu Biblia inasema chochote mnachogusa nitakibariki. Kwa hiyo mbarikiwa atafute milioni, mbarikiwa anatafuta chanzo. Ni kumaanisha kwamba mbarikiwa atafuta capital kwa sababu ako na baraka ndani mwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka nikufasilie kuhusu hawa watu watatu. Tunazungumzia kuhusu mbarikiwa ambayo amebarikiwa na Mungu lakini amekosa chakula. Msomi atusomee Wafalme wa Kwanza 17:8 hadi 10. Mubarikiwa ni mtu anaosikia Mungu. Amen. Kwa ajili kutambua kwamba wewe ni mubarikiwa ni mtu anaosikia Mungu. Mungu amesema nini? Lakini usiposikia Mungu, wewe si mubarikiwa. Kwa hiyo unajisikia, unategemea nguvu zako, unasikia watu, unasikia. Lakini anaosikia Mungu anakupa mwelekeo. Si nimesema vizuri?
Amen.
Ya, msomi atusomee.
Neno la Bwana likamjia kusema.
Sikiliza hapo, ni neno la Bwana likamkujia. Mtu anaoitwa mubarikiwa, mtu anaoitwa mwana wa Mungu, mtu aliohamishwa na Mungu kwa ajili ya kuikalisha jina lake ndani mwake. Mtu wa kwanza kusikia ni Mungu.
Amen.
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 Usiangalie hali unaopitia. Unaweza kupitia ni mitihani kwa sababu umekosa chakula. Mimi Pastor Dudu ninakuhubiri, Mungu atakuunganisha na watu watakupa chakula.
Amen. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Sikiliza, Eli ana njaa. Eli amekimbia mwanamke Jezebel, anamwangamiza ili amumalize. Lakini vile alivyokuwa mtiifu, Mungu anamwambia enda. Eli inatakiwa atii. Kuna watu wengi ambayo wamebarikiwa kwa sababu walisikia Mungu.
Amen.
Kuna watu wengi ambayo hawapokee baraka kwa sababu wanatumia mioyo yao, wanatumia akili zao, wanatumia nguvu zao, ama watu wengine. Lakini Elijah alipomsikia Mungu alienda, na walikutana na mjane. Mjane ili amulishe. Kwa nini Mungu hakumtuma ende kwa matajiri? Mungu anaunganisha mubarikiwa kwa wale ambaye hawana chochote, ili neema Mungu ameweka ndani mwao wazalishi.
Amen.
Ili neema baraka Mungu ameweka ndani mwako, wote wanaojiunganisha kwako, wote wanaokusikia nao wabarikiwe.
Amen.
Kabisa, kwa sababu Mungu anasema endeni mkazaa. Kwa wale wote wanaotusikia ndio wataitwa wana, nao watazaa.
Amen.
Ndio kwa maana Eli alikutana na mjane, na mjane akampa, alimtuma kwanza nipe maji. Alipoenda ile ampa maji, akamwambia basi kuja unipikie chakula. Akamwambia chakula ninayo nitaipika kuna mtoto wangu tukule. Akasema hiyo hiyo mnipikie. Baada ya kumwipikia, hapana, chakula ilikuwa tena kwa wingi.
Amen.
Chakula ilikuwa kingi sana. Kwa sababu gani? Mubarikiwa alijiconnect.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Mimi Pastor Dudu, Mungu ameniunganisha na mjane ambaye mume wake amekufa miaka 35 sasa hivi. Na ule mjane si msomi, na ule mjane ni Kikuyu. Nadhani tulikuwa na wewe kwa duka juzi lini, alikuwa anaongea ushuda ya kwamba yeye alikuwa anaomba Mungu amuunganishe na watu ambaye wanamjua Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi kuna watu walimupitia wakamwambia huyu mtu atakutoroka, huyu mtu atafanya nini. Yeye akasema hapana, Mungu ataniunganisha. Mjane kama leo ninaweza kuwa na kakitu kwa mfuko ni kwa sababu ya ule mjane.
Amen.
Ijapo singekutana na ule mjane ingekuwa ngumu, kwa sababu ninamwamini 100%, yeye ananiamini 100%. Hakuna, sina na mtu mwingine. Ikuaje nguo hata ikuaje, na yeye ananiambia nikutumie hivyo, nikataa. Kwa hiyo mtu anaoitwa mubarikiwa anakutana na watu, na hawa watu wanabarikiwa. Yeye alikuwa anafanya business, anachukua mkopa. Sasa hii haichukue mkopa, haiko na deni, ako na capital yake. Anasema mambo ya deni iliisha vile nilikutana na wewe. Kwa hiyo mimi kwangu ni baraka, mimi kwake pia ni baraka.
Inua mkono juu.
Amen.
Unapotoka mahali hapa, Mungu akupatanishe na mtu ataenda kugusa baraka inokuwa ndani mwako ionekane.
Amen.
Wanaweza kukudharau kwa sababu hauna chochote, lakini kuna mtu ambaye Mungu ametayarisha.
Amen.
Mkikutana naye direct, unabii unatimilika.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Namba 2, tukaona sasa mtu anaoitwa Adamu na Hawa, Mungu aliwabariki, lakini walikuwa utupu, hawana mavazi, wao ni wabarikiwa. Sasa unaweza kujiuliza, mimi ni mubarikiwa, kwa nini sina manguo? Kwa nini sina? Niko utupu. Utupu ingine ni aibu. Unapitia aibu design ambayo si normal. Ukijiangalia umeokoka, lakini unapitia aibu kabisa. Ukipita hivi unaongea, watu wanakuheshimu, lakini ukikwenda hivi wanakuona utupu wote, yote unaopitia. Acha nikuambie, msikilize Mungu. Ukisikia shetani ndipo utajitambua kwamba uko utupu.
Amen.
Ukikuwa na Mungu, ukimsikia Mungu atakuvika utukufu.
Amen.
Adamu na Hawa waliposikia Mungu anawatafuta, ndipo Mungu akawavika. Lakini wao ni wabarikiwa, walikuwa utupu. Unajua kwamba unapokuwa na baraka hauwezi kuona utupu huko naye, kwa sababu kichwa chako umebeba Mungu ya kwamba sitaangalia hali niko. Nimeshawahi kuambia mimi nimekaa mwaka mzima pori kwa msituni, mwaka mzima sina bagi ya kuweka nguo, ni kuna shoti mbili, na hiyo shoti yote ina chao shoti, na ile shoti hawezi kuosha, imevua dola, kwa sababu nimevua dola. Ukienda kuoga unaogopa, unaweza kuacha hapa mtu mwingine abebe ende nayo mbio. Amen. Kuna michezo huko, lakini umekaa kichwa hii sija mwaka sinyoi. Ukisema ni kunyoa, ubebe tu wembe ka ka ka, kunaisha mwaka, hauende nje mwaka. Amen. Kama huko mubarikiwa, hautaona hali unaopitia leo, lakini kesho watu walikuona.
Amen. Amen.
Wakati nilitoka nje, wale waliniona jana, tulipokutana nao kwa njia wakaona mtu mwingine, kwa sababu utavua vizuri, utameremeta, manukato.
Amen. Amen.
Unajua kuna kitambo tulipenda mambo ya manukato, unapita unaharibu watu mapua, lakini wokovu ilitufanya vizuri.
Amen.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, Mungu wangu atanivika utukufu.
Jina la Yesu wangu atanivika utukufu. Amen.
Number 3, okay. Number 3, tunaona sasa capital. Mtu ambaye ni mubarikiwa haiko lazima na capital. Ndio kwa maana Mungu alipokuwa na mitume, alipowachagua akawatuma ya kwamba endeni, msichukue hata mkoba hata nguo mbili, mwende, kwa sababu wameshabarikiwa na neno la Mungu. Hiyo neno wanaoenda naye, wale wanaopanda na wao wanavuna. Amen. Kwa njia ingine, kuna mtu alioitwa tamani sana ubarikiwe. Amen. Tamani sana kama uko kwa madhabahu ya mchungaji yoyote ubarikiwe. Usikuwe mcompetition na mchungaji, usikuwe mapinduzi na mchungaji. Tamani sana ubarikiwe kwa sababu ni baba. Kuna mtu anaoitwa Yakobo. Yakobo alibarikiwa na baba yake, lakini hakumupa capital. Baba alimbariki. Yakobo alipokuwa anatembea, Yakobo alikuwa anatembea na baraka. Yakobo alipofika kwa Labani alikuwa na baraka. Ndio kwa maana chochote alichokuwa anafanya alikuwa amebarikiwa. Na kurudi kwa Yakobo alikuwa na watoto, amezaa, alikuwa na wake, alikuwa na mali. Kwa sababu gani? Alikuwa amebarikiwa na baba yake hakumpa capital. Lakini mwana mpotevu ambaye hakubarikiwa na baba yake. Baba yake alimupa kapito kulingana hitaji yake.
Amen.
Hakukubali kuongoja wakati wa Mungu, hakukubali kuongoja wakati ya baba, lakini alienda kuhitaji baraka kwa baba. Baba alipompa hakumubariki, na mwana mpotevu hakukutana na watu wa kuzalisha kile anacho, lakini alikutana na watu wa kupoteza kile anacho.
Amen. Amen.
Sijui kama kuna mtu amenisikia.
Amen.
Lakini Yakobo hakukuwa na chochote, nothing. Hawakumupa hata kondoo, hawakumupa hata mbuzi. Kwa baba yake alinena tu, umeitwa mubarikiwa. Na alipobarikiwa, alipoenda popote Yakobo alifika, alibarikiwa.
Amen.
Alibarikiwa kwa mali, alibarikiwa kwa wake, alibarikiwa kwa watoto kupitia baraka za baba.
Amen. Amen. Amen.
Lakini mwana mpotevu walitoa milioni wakampa, vile hakukuwa amebarikiwa na maneno ya baba. Mwana mpotevu akakutana na watu wakampoteza. Ujue kwamba kuna watu tunaokutana nao katika maisha yetu. Uangalie vizuri vile ulivyokuwa. Nipemee. Kuna watu wengi wamepoteza huduma yao kwa sababu wamekutana, hawakutoka vizuri kwa wazazi.
Amen.
Mimi ni muhuduma. Kama nimetoka kwa babangu vizuri, popote ninapofika kile kiku ndani mwangu kinazaa, akiweze kuzima. Lakini usipotoka kwa njia mzuri, hakuna utaforce. Wewe ni mbarikiwa. Popote kama umetoka kwa baba yako umebarikiwa. Chochote unachogusa, hata njuku, utaendelea,
Amen.
kwa sababu hakuna vizuizi. Acha nikwambie, kuna dhambi unaweza kutenda uombe na utaomba sana. Shida si kuomba, shida ni maombi yako imesikikwa, kwa sababu mahali panakuwa shida ni kusikia. Utashinda kusikia Mungu na utashinda, Mungu atashinda kukusikia, kwa sababu kinacholeta vizuizi si maombi, kinacholeta vizuizi ni dhambi. Mwanzo 27, 27, 28. Ya, mjumbe mzuri. Kuna mahali ninataka nikupa baraka ya kweli ni nini. Tunapozungumza baraka si vitu, baraka si vitu. Ya, na saa imeenda.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema,
Aha. Akasema nini? Niyo. Akasema nini?
tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hakuna kapito ambayo walipea Yakobo, lakini alibarikiwa. Ninakuja kutangazia mtu mmoja leo, kama vile baba yako ninakubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote unapokanyaga miguu yako, mbingu ifunguke.
Amen.
Chochote unachogusa kizaa matunda.
Amen.
Wewe hautapitia tena machungu.
Amen.
Njaa unayopitia haitakuangamiza tena.
Amen. Amen.
Utupu unayo hautakuangamiza tena.
Amen. Amen.
Mikono unayotupo haitakulilisha tena.
Amen. Amen.
Mungu achilie mafanikio.
Amen.
Mungu achilie baraka.
Amen.
Mungu achilie malango.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanyang'anyi wote Mungu akondolee by fire.
Amen. Amen.
Akondolee by fire.
Amen.
Akondolee by fire.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Akondolee by fire.
Fire. Fire.
Kwa ajili kufika hilo viwango ni wakati unasikia baba. Anosikia baba, roho ya baba iko ndani mwake.
Amen.
Anobarikiwa na baba, roho ya baba ndio inakuwa kwako. Maana yake kuna mtu yote ana roho yake.
Amen.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na roho ya baba, wewe roho yako na roho ya baba, kuna vita ambavyo wewe hauwezi kuiweza, inatakiwa roho ya baba ikupiganie.
Amen.
Ndio kwa maana Yakobo alipokuwa anaenda, Yakobo hakukuwa anaenda peke yake. Yakobo alikuwa anaenda na roho ya nani? Ya Ibrahimu. Yakobo anaenda na roho ya nani? Ya Isaac. Ndio ye Yakobo. Kwa hiyo anaenda kujikutanisha sasa na malaika ambaye Ibrahimu aliacha wakati alipoinua madhabahu, kwa sababu alibarikiwa.
Alibarikiwa. Ni kumaanisha kuna watu viwango ambayo wamelaniwa. Popote wanapoenda, wanaenda kukutana na maroho ya laana, mali iliyoachwa kwa wababu. Kwa hiyo unafika kazi yako ni kulia. Wakati wengine wanafaulu, wewe unalialia tu. Wakati wengine wanaendelea, wewe unalialia tu. Acha nikuambie, ujiulize tu, uangalie vizuri. Inaweza kuwa kuna kusudi inayozuia maombi isikikwe. Si kuomba sana kunachofanya Mungu asikie. Hapana. Sababu Isaya 59 inasema kwamba kinachozuia maombi ni dhambi. Kwa hiyo si kuomba sana. Kuna watu wanaomba sana na maombi yao haifiki. Mungu asikii. Kwa sababu unapokuwa na roho wa Mungu, inatakiwa Mungu akusikie na wewe umsikie.
Amen.
Warumi 8:11. Tuituke maana sana. Anobarikiwa na Mungu inatakiwa kuwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu hayuko na mabaya. Roho ya Mungu, kuna vitu nilivyowahubiri Jumapili, kama viko ndani mwako, au roho ya Mungu haiwezi kuikaa. Masengenyo si viko mingi eh? Yeah. Au kunywake pombe, we usharati ufanyake mwacho buchao au wengi yake, lakini hivyo vitu kidogo mko navyo. Kwa hiyo maombi yako utaomba sana, lakini Mungu asikii, kwa sababu roho wa Mungu ikikuwa ndani mwako, direct connection iko.
Amen.
Network iko.
Amen.
Password iko.
Amen. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo roho wa Mungu inapokaa ndani mwetu, vilivyokufa vinafufuliwa.
Amen.
Vilivyoibwa vinarejeshwa.
Amen.
Kwa hiyo unapoomba direct maombi yako inafika, kwa sababu ni baba yako. Na unapobarikiwa na yeye, popote unapofika network iko. Network iko wapi? Iko. Atakuprotect, atakuunganisha na watu, atakuunganisha na watu. Wote unaokutana nao hawatakuja kwa ajili ya kuharibu, watasupport.
Amen.
Nipe mene vizuri.
Amen.
Watu wengine watajiuliza kwamba imekuwaje apatana na huyu.
Amen.
Inatakiwa watu watambue mkono wa Mungu. Ndivyo waliniuliza, ndivyo waliuliza ule mama, inakuwaje ujuana na huyu mtu, uamini huyu mtu, umupe pesa 400 sikiste deni, imekuwaje na pesa ya loan? Chukua pastor, mimi Mungu ameniambia nikupe. Anasema Mungu amemwambia, si mimi kusema. Ndio maana niko leo. Watoto wangu wamesoma, wamemaliza university, wameoa kupitia kuunganisha na mama. Injapo si ule mama, singeweza. Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo Mungu wangu asababishe roho wa Bwana ikuwe ndani mwako, ikupatanishe na watu wa kusapoti baraka yuko ndani mwako, wa kusapoti maono uko nayo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kabisa ninakwambia. Kabisa. Kweli ile roho ya Mungu iko ndani mwako, ama roho kani unayo? Roho kani unayo? Roho kani unayo? Roho wa Mungu iko ndani mwako? Ama wewe ni mtu wa kanisa? Ama wewe ni mwana wa Mungu? Kama uko mwana wa Mungu, kuwa na roho wa Mungu ndani mwako. Kwa hiyo utaitwa mubarikiwa. Popote unapokanyaga, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Ukilia asubuhi, mchana hautalia.
Amen.
Ukilia mchana, jioni hautalia.
Amen.
Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hatakubali uangamizwe, hatakubali uteseke. Yeye atajitukuza ili kuondoa aibu yako, akuvika utukufu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu vigeregere. Wangapi wamebarikiwa? Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru.